Kama wewe ni Bwana
Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote?
Hakuna neno lolote gumu linaloshindikana kwa Mungu. Hivi ndivyo watoto hawa wanavyoamini. Dar es Salaam ni kati ya majiji yenye idadi kubwa ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, huku wilaya Ilala ikitajwa kuongoza.
Umepata chakula?
Hamna.
Hamna. Unasoma?
Sisomi.
Unakaa wapi?
Tunakaa nili Kigamboni.
Ni saa 6 kasorobo usiku, nipo eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam, nazungumza na watoto hawa wanaoishi katika mazingira magumu. Hakika simulizi za maisha yao zinasikitisha na zinagusa moyo. MCL Digital iliwatembelea watoto hawa kujua maisha yao halisi, na hapa wanasimulia kilichowasibu.
Tatizo la wazazi pande mbili, maana kila mtoto wa mtaani anayekuja mtaani sio kama anapenda.
Mimi nilikuja kutokana na matatizo yaliyotokea nyumbani kwetu. Mama yangu kaolewa na mwanaume mwingine.
Mtaani huko nilifika pale nilipogombana na mamangu wa kambo, alinikataa nyumbani.
Umekujaje mtaani?
Nikuja na mama.
Mamangu mimi atengana na babangu. Kwa hiyo kuna ugomvi ambao ulitokea katika familia.
Nakaa na mama na baba, bahati mbaya basi maisha yanakwenda.
Kumbe chanzo kikubwa ni ukatili majumbani. Migogoro na kuvunjika kwa ndoa kunawafanya watoto hawa waishi mazingira ya kuombaomba.
Kuna vitu vile katika familia za wazazi wetu mawili, baba na mama kugombana, na baba na mama wakigombana lazima wajitenge, wakae sehemu tofauti. Na wanapokaa sehemu tofauti, mtoto kuna mahitaji anakosa. Kwa mfano mapenzi ya mama lazima ayapate pamoja na mapenzi ya baba, lakini mtoto anaishia baadaye yaone. Lakini mwisho wa siku kama ukikaa na baba, baba atachukua mwanamke wa kambo uishi naye, na yule mama wa kambo wengine, bali wengine wanasema mama wa kambo mzuri, lakini mama wa kambo kwa watoto wengine sio wazuri. Kwa mimi hadi kuja kwangu Dar es Salaam kwa ajili ya mama wa kambo tu.
Si kwamba watoto hawa wanapenda kuwapo mtaani.
Najisikia vibaya na pia nahurumia wenzangu walioko katika eneo hili, na pia najihurumia mimi pia.
Maisha Dar es Salaam ni magumu na sio marahisi, na kila mtoto wa mtaani anapata shida sana.
Sina pakula, sina pakulala, ndio hivyo hivyo maisha yanaenda.
Najisikia vibaya.
Haikuwa rahisi kuzungumza nao. Kuna wengine walikimbia mara walipogundua wanachukuliwa picha.
Mmetoka wapi? Nisimulie kwanza.
Dodoma.
Dodoma, mmekuja na nani?
Na bibi.
Bibi yuko wapi? Bibi
Hapo ilitulazimu kujenga urafiki nao kwa siku kadhaa, hivyo ikawa rahisi kupata simulizi halisi za maisha yao. Wapo watoto wanaotumwa na wazazi au walezi wao kuomba. Watoto hawa huomba kwenye foleni barabarani na hivyo kuhatarisha maisha yao.
Unasoma darasa ngapi? La tano. Uogope magari? Uogope magari kabisa? Haya, kuwa makini. Haya, bye.
Mtoto huyu yeye huongozana na bibi yake. Kila siku humsaidia bibi huyo kupata mahitaji yake ya msingi. Hii imefanya ndoto zake kupotea kabisa. Hapa ni Mnazi Mmoja. Vipigo, kubakwa, kulawitiwa, dharau na manyanyaso ni sehemu ya maisha yao.
Hawa watoto wanalawitiwa na kubakwa. Watoto hawa wanaumizwa kwa kutumia vitu vya ncha kali kama nyembe, chupa na nini, ili kusudi watoe kwa wale wenzao wanaowazidi umri ambao ni wakubwa kidogo, waweze kuwapa pesa zile walizonazo.
Na hapa watoto wanazungumzia changamoto wanazokutana nazo.
Kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ambazo Tunaweza tukakosa chakula usiku, tukalala njaa. Pia tunaweza wengine wakawa wanakudharau, yani mpaka unajisikia aibu. Mwingine ukimwomba anakwambia kasome wewe, kwani una ulemavu gani? Na mwingine pia unaweza, kuna matatizo mengi ambayo watoto wa kike wanapitia kama vile kubakwa. Watoto wa kiume wengine ambao wanapitia hapa, wengine wanakuwa sana fika hapa mtaani wanaharibika, wanavuta bangi, sigara, wanaiba, na wakiiba, wakikamatwa wanapigwa, wanauawa.
Kiomba mtu anakaripia, mwingine anakutukana, mwingine anakusaidia, wengine anakusema, mwingine anakupiga.
Mungu ni mwema dada, lakini Mungu ukitaka umwamini kama mwema, sisi watoto wa mtaani tunaishi hadi sasa hivi bado tuna afya na tuna nguvu na tunamshukuru Mungu pia, kwa sababu wazazi wetu wametutenga, tunasema yeye wala.
Ofisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Ilala, Joyce Maketa, anaelezea hali halisi ya watoto hawa.
Kuna kundi la kwanza ambalo ndio limewekwa wingi mkubwa sana hapo mjini, ambao ni watoto ambao wanaambatana na wazazi wao, ambao ni wamama wakiwa na watoto, lakini wamama wanakuwa pembezoni, bali sisi tunaona wale watoto wanaingia barabarani. Kuna wale ambao watoto ambao ni yatima, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuhifadhiwa na kutunzwa kama watoto wengine, wanaona ni ugumu, basi wanaingia mtaani. Wako watoto ambao tayari wameshakuwa wameingia katika hali za utukutu, na wako watoto ambao familia zao zina mifarakano kiasi cha kuwafanya watoto washindwe kuwa na msimamo mzuri wa malezi, ambayo ni malezi bora kwa mtoto kuweza kuendelea na maisha yake ili kuweza kupata huduma za msingi.
Pamoja na hayo yote, watoto hawa hawajakata tamaa. Siku moja wanaamini watafikia ndoto za maisha yao.
Natamani niwe kama social, yani mtu ambaye anatembelea kuangalia watoto wa mtaani kwa kuwapa msaada, kwa kuwapa malezi bora, kutokana mimi mwenyewe nimeanza kulia mtaani kutokana na ujua uchungu wa mtoto wa mtaani.
Ndoto zangu mimi nilikuwa nataka kuwa rubani.
Natamani niwe dokta. Natamani niwe mwanajeshi, nisome kwa bidii.
Katika maisha yangu nina vitu vitatu. Kitu cha kwanza natamani niwe rubani. Ikishindikana rubani, nifanye kazi katika ustawi wa jamii ili niweze kusaidia watoto wanaokaa mtaani. Cha tatu, ikishindikana niwe tu mwanamuziki.
Je, ni kitu gani watoto hawa wanahitaji?
Mimi naomba wanisaidie kunipeleka shule, hata kama ni kurudia shule ya msingi nirudie tu, ili mradi nikiwa mkubwa nitimize malengo yangu na ndoto zangu.
Unatamani msaada gani mtu akitaka kukusaidia?
Anipeleke shule.
Watoto wanaoishi majumbani wanajisikiaje kuona wenzao wanarandaranda mitaani?
Najisikia vibaya nikiwaona, maana nikiangalia mimi na familia yetu tunaishi vizuri, ila kama mimi hapa navyoishi vizuri afu naonea huruma, je, wao binafsi itakuwaje wanavyojionea huruma kwa wao wenyewe?
Wazazi na walimu wanazungumzia swala hili.
Inaumiza sana kwa sababu ukipita ukiona wale watoto wengine wamelala chini, wengine wanakuomba. Mimi kama mimi naumia, natamani niwasaidie wale watoto wote pale, lakini sasa uwezo wangu mimi mwenyewe pia ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba serikali jamani, isaidie hawa watoto. Isitoshe kina mama, kina baba nyumbani, hem, tujaribu kukaa nao karibu watoto.
Jamii inatakiwa kwanza ikubali kwamba tayari tuna watoto wa mtaani. Ikishakubali hivyo, tunaweza tukapata umoja na nguvu ya pamoja kwamba tuwasaidie hawa watoto. Na ili kuwasaidia sasa, inabidi tuwe nao karibu, tusiwatenge. Kitu cha kwanza, tuwaonyeshe upendo.
Nini serikali inafanya kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la watoto mitaani?
Jitihada mbalimbali ambazo tumezifanya juu ya watoto ni kuhakikisha kwamba tunawaondoa katika maeneo na kuwapeleka katika vituo vya kulelea watoto wadogo. Na wale wazazi wao tumekuwa tukitumia sheria hii ya uchafuzi wa mazingira, lakini unakuta wanakuwa na uwezo wa kulipa ile faini kwa sababu wanakusanya pesa nyingi. Basi tunapowaruhusu baada ya kuachiwa kwa kutoa hiyo dhamana kurudi katika maeneo yao ambapo wanaahidi kwamba hawatabaki, Basi wanabaki.
Je, ni jukumu la serikali peke yake kuwaokoa watoto hawa?
Wadau wengi wanasema serikali ifanye kitu. Hawa watoto hawaji wenyewe, wako na wazazi wao. Nafikiri approach ya kwanza ya kuanza kutatua tatizo hili inabidi ianze kwa wazazi. Nani atadili na hawa wazazi? Nafikiri ni serikali. Hawa wazazi wana maeneo yao wanakotoka. Watoto hawa pamoja na wazazi wao warudishwe walikotoka. Watakapofika kule, wazazi kwa nini wanakimbia kule walikotoka? Kwa sababu ya miundombinu ya kule waliko, umaskini umetia fora, wanakimbilia mijini. Wawekewe mazingira mazuri ya kuwawacha kule kule kwao, wakilima, wakifanya kazi nyingine za kijamii kuongeza kipato ili kuweza kulea watoto wao.
Kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza, kuna neno.
Mtazamaji wa MCL Digital, watoto wameimba wimbo. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kwa Mungu hakuna neno lolote gumu ambalo haliwezi. Katika hawa watoto mmojawapo ni rais, mwingine ni daktari, mwingine ni rubani, hapa wako walimu. Lakini je, watafikiaje hizo ndoto zao? Ni nani ataweza kuwafikisha ndoto zao? Tulipofika walisema wanahitaji daftari waende shule, lakini wako hapa. Ni mimi na wewe tunaweza tukawasaidia kutimiza ndoto zao. Naitwa Tumaini Msowoya, MCL Digital.